Inakuwa vipi na kuaje wanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, leo tutasikia mengi sana kutoka kwa mastaa mbalimbali na kuhusiana tu na hili penzi jipya la Harmonize pamoja na Feza Kessy. Watu wengi kwa kweli wameweza kudondosha maoni yao mbalimbali. Tumeona Marioo ameweza kusema neno lake, tukuona Skales ameweza kusema neno lake na watu wengine kadha wa kadha wameweza kuzungumza tena na issue nzima ya Harmonize kutambulisha mwanamke mwingine. Watu wanasema kwamba mwamba hapoi, haogi ndo akarudi sokoni. Yeye anasema kwamba yeye ni kurudi sokoni bila kuoga, kwa sababu ukioga unachelewesha muda. Kwamba Harmonize bwana haogi, anaingia sokoni kama alivyo. Sasa IDRIS SULTAN bwana ni mmoja kati ya watu pia ambao pia hata ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya Feza Kessy utakuta komenti zake ni nyingi sana. Toka mwaka 2017 IDRIS SULTAN alikuwa anafahamiana na Feza Kessy. Ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram Feza Kessy utakuta komenti za IDRIS SULTAN toka huo mwaka. Utakuta alikuwa na nini, yani ushikaji ule tu wa karibu, kwamba bwana hawa watu wanafahamiana sana. So IDRIS SULTAN imebidi azungumze baada ya kumuona Feza Kessy ameingia katika mahusiano na Harmonize. Na IDRIS SULTAN yeye amezungumza, tunafahamu mwamba anazungumzaga kiutani utani sana, lakini ndo hivyo anafikisha meseji zake. Sasa kwa vile anamfahamu Feza Kessy, lakini vile vile IDRIS SULTAN anamfahamu Kajala Masanja, so akagundua okay, kumbe mwamba anapenda wanawake wa aina gani. Kama alivyokwisha kukwambia kwamba bwana Harmonize anapenda mwanamke mwenye shape, lakini pia inavyoonekana ni kwamba anapenda wanawake sana wanaopenda gym. Wanawake wanaopenda gym, manake hawa anaenda nao gym, maybe anafanya mazoezi, anafanya nao pia so ili aendelee ku maintain ile ratiba yake ya gym, manake lazima awe na partner ambaye pia anapenda sana gym. Sasa IDRIS SULTAN baada ya kuona hawa watu wameingia katika mahusiano, akaja tu akaandika katika ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, akaandika huwa anakutana nao gym, alafu hakuandika chochote kile. Akasema huwa anakutana nao gym, alafu hapa chini akaja akaandika kaneno kadogo sana yao yao. Akaandika hivyo yao yao kwamba jamaa waga anakutana nao gym, kwa sababu Feza Kessy anapenda sana gym, Kajala Masanja anapenda sana gym. Kwa hiyo mwamba akaconclude okay, kumbe huyu mwamba waga anakutana nao gym. Kule gym ndio kila kitu kinafanyika. Tuliona historia mbalimbali. Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba Zari Boss Lady alikuwa anatembea na gym trainer wake. Lakini vile vile jamaa pia nani Mwarabu Fighter akawa anatembea na Sara kwa sababu pia alikuwa anamfundisha mazoezi. Kwa hiyo kule kwenye mazoezi maticha ticha hawa nasikia miamba waga wanapita sana na hawa mademu. Kwa hiyo Harmonize pia huko huko gym, IDRIS SULTAN anasema labda ndiko waga anakutania na hawa warembo, sababu kila anayeibuka naye ni mtu wa gym gym. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Baada ya IDRIS SULTAN kuwa amesema hivyo, ambapo huyu hapa anasema kwamba uko sawa kabisa IDRIS SULTAN. Uko sawa kabisa IDRIS SULTAN. Huyu mwamba huyu anavyoonekana anakutana nao gym. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba dawa. Okay, sawa, matangazo hayo. Mwingine akaja akasema Shemela mpya tushampitisha, kumbe ile nyimbo nitaubeba, kumbe ilikuwa ya huyo, sio ya yule jambazi. Akaja akasema kwamba ukute hata yule demu mtu wa ukute hata yule demu mtu wa jimjimu hakuwa Kajala Masanja, alikuwa tu ni Feza. Unaona bwana kwamba ukuta hata kwenye ule wimbo tena ni mtu wa jimjim, shepu lake ndo linanipa wazimzimu, kwamba hakuwa Kajala Masanja bali alikuwa ni Feza. Feza Kessy. Mwingine pia akaja akasema, anasema kwamba mimi mwenyewe napenda sana mwanaume anayeenda gym kila siku, huwa ni wagumu sana kuchepuka. Akaja akasema kwamba sijui nikwambie ukweli au nikuache kwanza. Akaja akasema namjua mpenzi wangu, usinichanganye, nimwache bure, ila anasema kwamba ila Wanawake wanaofanya mazoezi ni masmart na huwa ni romantic sana. Kuchepuka ni ngumu. Namaanisha nachokisema. Yakaja akasema kwamba nenda peponi moja kwa moja, malaika wanakupokea ukiwaambia ni mimi ndo nimekutuma. Ya mwingine akaja akasema kwamba huyu hapa ana kamwili kazuri sana. Kwamba huyu mrembo sasa hivi wa Harmonize ana kamwili kazuri sana, ana kamwili fulani hivi ambako kiukweli kila mmoja anatamani kuwa nako. Mwanamke yeyote anatamani kuwa na kamwili kama Kafeza Case. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Harmonize inavyoonekana anapenda sana wanawake wenye mashepu bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Harmonize alivyokuwa amemposti kwa mara ya kwanza alikuwa na followers 388,000. Kaangalia sasa hivi ana ngapi? Akaja akasema wabongo wape tu picha caption wanazo wenyewe. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja ni OG, huyu mwingine ni la juzi kalipata alikuwa flat screen. Kwamba bwana la Kajala Masanja wawawa ni OG kabisa. Lakini huyu mwingine inavyosemekana ni kwamba alikuwa flat. Hilo wawawa kalipata juzi tu kwa njia zile za wazungu. Inamaanisha huko Uturuki na vitu kama hivyo. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kwamba bado hawakuti shape ya Kajala Masanja. Nyie Kajala Masanja ni moto wa kuotea mbali. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba asema kwamba sijui nikoje, mapenzi ya kinoga na kumposti naanzaga mimi. Nikisha mchoka sababu namtafutia mimi. Ndo pigo za Harmonize Konde Boy kwamba bwana penzi likinoga waga naanza yeye kuposti, lakini pia akisha mchoka mwanamke anatafuta yeye sababu za kumfukuza. Mwingine akaja akasema jembe hakosei kwa sababu kwamba uzuri anabeba kote kote. Huyu akaja akasema kwamba uzuri anabebeka pote pote, okay. Kwa sababu kwamba shape linampa wazimu mwamba. Kwa sababu kwamba naomba huyu dada atoe hiyo kepu, maana bro wangu ni kichaa wa bridge pia. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Harmonize pepo yake anayo mwenyewe. Pepo yake anayo mwenyewe. Watu by the way wamemkubali sana Harmonize kwa hii sample ambayo kaweza kuileta kwa sasa hivi. Ni chuma fulani hivi ambacho watu wengi sana wameweza kukielewa kwamba Harmonize hapa kaupiga mwingi. Harmonize hapa hajakosea. Harmonize hapo hongera kwake, kongole. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.